Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'du. Ndugu zangu, darasa yetu ya leo tutakuwa katika aya ya 41 ya Surat Al-Ahzab pale Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi ambao mlioamin tajeni Mwenyezi Mungu utajo uliokuwa mwingi kabisa. Swala zima la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa ibada ambayo haina ukomo. Katika kumtaja Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya adhkari na dua na nyiradi mbalimbali zinatajwa kwa kiwango, lakini pia kuna baadhi ya adhkari za kumkumbuka na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala hazina kiwango. Allah anasema udhkurullah dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu utaje kwa wingi sana, na ni suna na ni vyema ulimi wa mwanadamu kaa ratban yadhkurullah, yani unajaa mate kwa ajili ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Na azkari ziko nyingi za kumtaja Allah subhanahu wa taala, na kila aina ya azkari zina fadhila zake. Mathalan kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Mathalan kusema la ilaha illa Allah, subhanallah, ya hivi. Yani kila saa mwanadamu anatakiwa amtaje Allah tabaraka wa taala, ni wajibu, tumeelekezwa na Qurani yetu tukufu. Lakini pia katika hadithi iliyo katika Sahihi Muslim, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba la taqumu saatu, hakitasimama kiyama, hata la yuqala fil ardi, mpaka ifikie hatua watu katika ardhi, la yuqal Allah Allah, yani hataji Allah subhanahu wa ta'ala. Ikifikia hatua kwamba watu hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi, kiyama kitasimama. Walilahi alhamdu. Ndugu zangu, hatari iliyokuwepo sasa hivi, hali ni ngumu sana, mazingira yanatufanya tusimtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Naweza kumwona kijana kwenye masikio yake ameweka earphone na katika mdomo wake anakula bigiji. Alhamdulillah, anakula bigiji kidogo kitu kitamu, lakini ameweka shisha katika mdomo wake, hasikii, na kama anasikia anasikia ya ovyo katika hiyo earphone yake, lakini na ulimi wenyewe kajaza shisha, hana muda wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sikwambii hivyo tu, hana mpango wa kusoma dini yake, hamtaji Mwenyezi Mungu, hana mpango kusoma Qurani. Wallahi, ikifikia watu katika hatua hiyo, kuna asilimia hiyo, kiama kinaweza kikasimama, kwa sababu hadithi nasema la taqumu saatu hata la yuqala fil ardi Allah Allah Allah, hakitasimama kiama mpaka pale watu wafikie katika dunia hii hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate kheri aliyotuahidi katika kitabu chake. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi ala tamami wal kamal.